Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allah ta'ala bashiran wa nadhira. Amma ba'd, ahibati fillah, Allah tabarak wa ta'ala yaqul ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum dhalika ad-dinul qayyim ila akhir al-aya. Ndugu zangu katika imani, baada ya kutanguliza shukurani kwa Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tupo tunakumbushana juu ya masiku matukufu na juu ya miezi mitukufu, miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye kaiita mitukufu, na miezi hiyo ameiweka katika kitabu chake kitukufu, kitabu cha Qur'anul Karim. Allah tabaraka wa Taala anatuambia katika maneno yake matukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata shuhur inda Allah 12 shahra, hakika ya miezi ama hakika ya idadi ya miezi kwa Allah tabaraka wa taala ni 12. Ni tangu ile siku alipoiumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka idadi ya miezi hiyo. Katika miezi hiyo Allah tabaraka wa Taala akatuambia, minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 pana miezi minne mitukufu. Ikhwatal iman, miezi hiyo mitukufu ni mwezi wa Rajab. Rajab ni mwezi uliopo baina ya Jumada Thani na Shaaban. Mwezi huo uliopo katikati unaitwa mwezi wa Rajab, na miezi mitatu ni miezi mutawaliati, ni mwezi wa Dhulhijja, mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Muharram. Ni miezi yenye kufuatana. Katika miezi hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia waja wake na kutukanya kwa kutuambia, fala tadhulimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hiyo, msiyafanye yale ya kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa mkiwa ndani ya miezi hiyo minne. Nirudie kuitaja, ni mwezi wa Rajab, mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Tuzichunge nafsi zetu, tusije tukazitia katika dhulma, tukaingia katika adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Leo kwa idhini ya Allah tutagusa utukufu unaopatikana ndani ya mwezi wa Rajab. Katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Mwezi huu mtukufu wa Rajab, utukufu wake unapatikana katika maneno haya. Utukufu wake unapatikana Katika maelekezo ya Allah tabaraka wa taala yaliyopo katika Suratul Isra au katika surati Bani Israil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliiweka safari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimwandalia Mtume safari ya kutoka Baitul Haram, kutoka Makkatul Mukarrama kwenda Baitul Maqdis Palestina, na kutoka Baitul Maqdis Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwandalia safari nyingine, safari ya mbinguni, safari ya kwenda kumzuru Allah tabaraka wa Taala. Safari hizo mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka na zikaitwa ni safari ya Israa wal Mi'raj. Famadha ta'rifu anil Israa wal Mi'raj akhi alkarim? Kwani unafahamu nini katika safari hiyo ya Israa na Miiraji, ewe ndugu yangu mtukufu? Al-Isra, Israa huwa rihlatul ardhiyya, Israa ni safari ya ardhini, allati hayaaha Allah, safari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyomwandalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, min Makkah ila al-Maqdis, kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, ay min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa. Au kwa namna nyingine tunaweza tukaita ni safari iliyotoka katika au ni safari iliyoanzia katika Masjid al-Haram, Baitillahi al-Haram, ambayo mahala hapo ndipo inapokwenda kukamilika nguzo ya tano ya Uislamu, nguzo ya haji, ila al-Masjid al-Aqsa, kwenda katika Baitul Maqdis. Na ni kwa nini Mwenyezi Mungu amtoe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Baitillahi al-Haram mpaka Baitul Maqdis? Historia zinatuonyesha ya kwamba Baitul Haram, ile nyumba inapatikana katika mji wa Maka au msikiti unaopatikana katika mji wa Maka, msikiti uliojengwa na Nabii Allah Ibrahim na Nabii Ismail, ndio waasis wa ile nyumba ya Haram, na hao ni babu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Baitul Maqdis, historia pia zinatuambia kwamba ni nyumba iliyojengwa na Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ishaqa. Pia hao ni mababu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yapatikana historia nzuri kabisa ya Mtume kuonyeshwa mahala walipopita babu zake, mahala walipopita mitume wa Allah ambao ni mababu zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kuwa ni safari ya miujiza, ni safari iliyobeba muujiza mkubwa, ni safari ya kipande cha usiku, kama anavyosema yeye Allah tabaraka wa Taala, subhana alladhi asra bi'abdi laylan, ametukuka na ametakasika na mapungufu yote yule ambaye asra bi'abdi, alimpeleka kwa haraka mja wake, lailan, kipande kidogo cha usiku, muda mfupi sana, fumba na kufumbua, kutoka Masjidil Haram kwenda Masjidil Aqsa. Subhana alladhi asra bi'abdi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa. Lengo la kumpeleka huko ni nini? Linuriyahu min ayatina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia lengo ni ili tumuonyeshe alama na dalili zetu. Linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir, hakika yeye Allah tabaraka wa Taala ni msikizi, ni mwenye kusikia yote ambayo yanasemwa. Wa huwa as-sami' al-basir, yeye ni msikizi Na ni anaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwatal iman, safari hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutoka Baitillahi al-Haram ila Baitil Maqdis ina matukufu mengi ambayo tunapaswa tujifunze. Ina matukio makubwa yaliyotokea, basi yapaswa kila mmoja aweze kuyafahamu na ayafanyia kazi kwa vitendo. Miongoni mwa hayo ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofikisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na malaika Jibril, wakiwa ndani ya safari hiyo, wakafika mahala wakawakuta watu wanalima mazao na kuvuna siku hiyo hiyo, na kila yanapovunwa mazao hayo basi hurejea kama yalivyokuwa, yani kana kwamba hayakuvunwa. Ni moja ya darsa, ni moja ya mafundisho yanayopatikana katika safari hiyo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ilivyo kawaida, mwanafunzi anapoambatana na mwalimu wake, basi yapaswa awe anamuuliza mwalimu wake yale matukio ambayo atakuwa anakutana nayo. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza Jibril, faman haulai ya Jibril, hawa ni akina nani ambao wanalima siku moja na kuvuna siku moja, ewe Jibril? Jibril akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawa ni watu katika umma wako watakuwa wanazitolea sadaka mali zao, na Mwenyezi Mungu huwalipa maradufu ya vile wanavyovitoa. Na Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Al-Baqara, baada audhu billahi minash shaitani rajim, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin ambadat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wa yudha'ifu Allahu liman yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wale wanaotoa mali zao katika njia ya Allah, katika kuiendesha dini ya Allah, katika kuisimamia dini ya Allah iende mbele. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wale ambao wanatoa mali zao katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema kamathali habatin, ni kama mfano wa punje iliyooteshwa. Kamathali habatin ambadat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'ata habba, ni kama mfano wa mtu aliotesha punje moja ya zao, basi ile punje ikatoka katika ardhi, Mwenyezi Mungu akaijalia ule mmea ukakua. Baadaye kinachopatikana sio punje moja, ni zaidi ya punje 70,000 au ni zaidi ya punje 70. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale wanaotoa mali zao katika kuipigania dini ya Allah, Mwenyezi Mungu huwalipa malipo yao bila ya hesabu, huwalipa zaidi na zaidi. Ikhwani fillah, ni moja ya darsa linalopatikana katika safari hiyo ya Israa wal Miiraji. Tuichukue somo hilo na tulifanyia kazi ili tuweze kupata faida na matukufu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ikhwat al-iman, faida ni nyingi zinazopatikana katika mwezi huo, lakini kwa kadri yasir, kwa uchache, yapaswa tuondoke na faida kidogo kidogo, ili tukija tukifika mahala, basi Mwenyezi Mungu akijalia tuwe tunakutana mara kwa mara ili tuendelee kupeana faida ya mwezi huo mtukufu wa Rajab na faida ya Israa wal Miraj. Wa ila huna antahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.